Upendo kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 16 na 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:16 hadi 18. Neno la Mungu linasema kwamba nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na wenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtume Samuel utakuwa unanisomea hapo. Anza kunisomea mstari wa 16. Maandiko anasema, endelea, unaweza kusoma.
Mstari wa 16.
Ndiyo.
Petro kwanza
Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
Sura ya 4 mstari wa 16 inasema hivi:
Ndiyo.
Lakini kama ukiteseka kwa kuwa Mkristo,
Ndiyo.
usihesabu jambo hilo kuwa ni aibu, bali mtukuze Mungu kwa sababu ameitwa kwa jina hilo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Wewe unasoma waraka gani?
Mstari wa 16 inasema hivi:
Ndiyo.
Hivyo nasi twajua na tukimtumainia Mungu,
Nasi twajua na tukimtumainia Mungu,
na tukimtumainia Mungu alilo nalo kwa ajili yetu.
Alilo nalo kwa ajili yetu.
Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Kila akaaye katika upendo
Kila akaaye katika upendo
hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake.
hukaa ndani ya Mungu, Na Mungu hukaa ndani yake.
Kwa njia hii
Basi ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila anayekaa ndani ya Mungu lazima naye awe na nini? Na upendo. Kwa sababu amekaa ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mujibu wa maandiko hapo tunaona kwamba upendo ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Na sisi ambao tumeokoka tumeitwa na upendo. Na kwa kuwa sisi tumekaa ndani ya upendo, na sisi tunapaswa tuwe na nini? Na upendo, kwa sababu tunakaa ndani ya upendo ambaye ndiye Mungu wetu.
Upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na upendo unatoka kwa nani? Unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maana ya upendo sasa ndo nini? Haleluya. Maana ya upendo, upendo ni nini sasa? Anaposema tumekaa ndani ya upendo na sisi ndio upendo. Sasa sisi na sisi tukae katika upendo. Sasa upendo maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ndo nini? Sasa maandiko hapa tayari imekwisha kujibu maana ya upendo, kwamba upendo ndiye Mungu mwenyewe. Sasa ili tujue huo upendo, inapaswa sasa sisi tuziishi Sheria au amri za huyu upendo, na sisi ndipo ambapo tutakamilika katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiufupi tu, upendo ni kuzishika amri za yeye aliyetuumba, yeye aliyetuita. Basi hapo wewe lazima utakuwa na nini? Na upendo. Kwa kuwa umeitwa katika upendo, na wewe kwa kuwa unazishika sheria za upendo, na wewe utakuwa na nini? Na upendo. Kwa hiyo upendo wa kweli ni upendo ni mtu yule ambaye anazishika amri za Mungu. Kupitia kuzishika amri za Mungu, mtu huyo anakuwa amekamilika katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tambua kwamba upendo ni kuzishika amri za Mungu. Hapo ndipo ambapo mtu atakuwa na upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pasipo kuwa na sheria za Mungu, pasipo kushika amri za Mungu, pasipo kuishi amri ya Mungu, basi hatuwezi tukawa na upendo. Lakini kama tunakaa ndani ya Mungu wetu kwa sababu ya upendo wake, tukiziishi sheria zake, na sisi tutakuwa na hilo pendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili tujue upendo vizuri, ili tuishi katika upendo, maana yake inapaswa tulishike neno la Mungu, ndipo tutakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtu wa Mungu kusoma hapo.
17 inasema, kwa njia ya upendo, kwa njia hii pendo kamilishwa miongoni mwetu,
Ndiyo. Kwa njia ya upendo, kwa njia hii pendo hukamilisha mioyo yetu miongoni mwetu,
miongoni mwetu, ili tupate kuwa na ujasiri katika siku ya hukumu.
ili tupate kuwa na ujasiri katika siku ile ya hukumu.
Hukumu. Kwa sababu
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kama sisi tumekombolewa kwa sababu ya upendo wa Mungu, na sisi tumefanyika watoto wa Mungu, na sisi kwa kuwa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, maana yake lazima na sisi tuwe na nini? Na upendo. Lakini ili tuwe na upendo sasa, maana yake lazima tuzishike hizo sheria za huyo upendo. Haleluya. Na hapo ndipo tutakapoweza kuwa na upendo. Haleluya. Kwa hiyo inakuwa ni dalili mbaya kwa Mkristo akikosa neno, akikosa kushika amri za Mungu, hawezi akawa na upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunapokuwa tunazungumzia upendo, mara nyingi sana watu wanazungumzia upendo ni kutoa vitu, kugawa hela, kuwasaidia watu kitu fulani, fulani anapungukiwa na hiki, kumpa mtu. Ni kweli kabisa, hiyo ni sehemu tu ya upendo. Lakini pia ndani ya upendo kuna makemeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatukemea sisi ni kwa sababu ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo ili tuwe na upendo ni lazima tuziishi sheria za Bwana. Haleluya. Na dalili ya mtu kupungukiwa upendo ni kwa sababu haliishi neno la Mungu. Kama unazishika amri za Mungu, ni lazima utakuwa na upendo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa tayari kumuonya mtu ambaye anakosea, ni kwa sababu sheria za Mungu zinakutaka kuonya. Haleluya. Utakuwa tayari kutoa fedha yako kumsaidia mtu, ni kwa sababu neno la Mungu linakufanya wewe, linakuambia kwamba lazima umsaidie mtu ambaye ana mahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaombea watakatifu kwa sababu neno ndilo linalokufanya kwamba waombee watakatifu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili tuwe na upendo wa kweli, lazima tushike neno la Mungu, lazima tushike amri ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Walimfuata wakamuuliza Bwana Yesu kuhusiana na sheria. Wakamuuliza kwamba tufanye nini kuhusiana na sheria, kwamba imeamriwa tuzishike amri 10, tushike sheria na Torati, na mtu asiyeshika Torati basi yeye atakuwa anakosea na alaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamwambia amri ni moja tu katika neno la Mungu na katika sheria zote hizo amri 10.
Zote zinawakilisha neno moja, nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kila amri ukiwa unaifafanua yote inaenda kuishia kwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yote inaenda inaishia kwenye upendo. Usiibe ukiwa unampenda mtu hutamwibia. Usizini ukiwa unampenda Mungu hutazini. Ukiwa unampenda mume wako hutazini, kwa sababu una upendo. Unampenda mume wako. Haleluya. Unampenda mke wako. Haleluya. Kwa hiyo amri 10 zote au Biblia nzima yote inakamilika katika neno upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pale maandiko yaliposema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa mali zako zote, kwa kila kitu. Haleluya. Ukiwa unampenda Mungu hutamwibia zaka. Haleluya. Ukiwa unampenda Mungu hutamwacha maskini. Haleluya. Ukiwa una upendo hutakuwa mtu wa kutukana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo utamwacha mtu dhalimu abaki kwenye udhalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na upendo, lakini upendo sasa tunaupata kupitia kulishika neno la Bwana. Yaani wewe huwezi kuwa na upendo pasipo neno la Bwana. Hata wale ambao wanasema wana upendo, ambao wao sisi tunapendana sana, upendo wao haujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nazungumzia habari za upendo timilifu. Haleluya. Usije tukasema mbona mimi natoaga hela, mbona mimi nafanyaga hiki. Ni sehemu ya upendo, lakini upendo timilifu sasa tunaupata mbele za nani? Mbele za Bwana. Endelea mtu wa Mungu kusoma hapo.
Naendelea kusoma, inasema, kwa sababu kama alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu.
Ndiyo. Ndiyo. Kama alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu.
Katika pendo hakuna hofu,
Katika pendo hakuna hofu,
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
kwa sababu hofu inahusika na adhabu.
Hofu inahusika na adhabu. Ishia hapo. Amesema kwamba, hebu rudia pale, rudia pale ulipoanzia. Ulipoanzia sasa hivi.
Nasoma 18.
Ndio. Ndio.
Katika pendo hakuna hofu, lakini
Rudia, panda juu kidogo.
kwa sababu kama alivyo ndivyo tulivyo sisi.
Kwa sababu kama alivyo ndivyo tulivyo sisi. Ishia hapo kwanza. Kwamba kama Yesu aliupenda ulimwengu akaja akatukomboa sisi wanadamu. Ukisoma kwenye ile Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kama yeye alikuwa na upendo wa kumtoa mwanawe wa pekee, na maandiko ametoka kutuambia kwamba pia kama jinsi yeye alivyo na sisi natupaswa tuwe kama yeye alivyo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu, maana yake katika ulimwengu huu upendo lazima kuutafuta. Haleluya. Mbinguni wote wana upendo. Haleluya. Lakini sisi katika ulimwengu huu lazima tuwe na upendo kama yeye alivyo na upendo. Lazima tuwe na upendo. Bwana Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa na upendo. Haleluya. Na akaishi na upendo. Na alikuja kwa sababu ya upendo. Haleluya. Na kwa kuwa na sisi tumezaliwa kupitia mauti yake na kupitia kazi ya msalaba, na sisi pia sasa inatupaswa tuishi katika nini? Katika upendo katika ulimwengu huu. Haleluya. Sasa tutaishije katika ulimwengu huu? Tuishi na upendo katika ulimwengu huu. Lazima sasa tuzishike amri za yeye aliyepelekwa kuja kutukomboa sisi ulimwenguni. Haleluya. Kwa kuwa tumekombolewa tukiwa ulimwenguni, na yeye alikuja katika mwili katika ulimwengu huu, ni lazima na sisi tuishi katika upendo kama yeye alivyoishi na upendo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kwa kuwa yeye ana upendo, na sisi lazima tuwe na upendo. Na tutakuwaje na upendo? Ni kwa kushika amri yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Naendelea, inasema katika pendo hakuna hofu,
Ndiyo.
Katika pendo hakuna hofu,
Lakini pendo lililo kamili
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
huitupa nje hofu, kwa sababu hofu
kwa sababu hofu inahusika.
inahusika na dhambi.
Hofu inahusika na nini?
Na dhambi.
Na dhambi. Bwana Yesu. Endelea.
Inasema kila mwenye hofu hakukamilika katika pendo.
Kila mwenye hofu hakukamilika katika pendo.
Pendo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una hofu, maana yake hujakamilika katika pendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hofu inatokana na nini? Wewe umesamehewa dhambi zako kupitia kazi ya msalaba na umekwisha kusamehewa, lakini bado una mashaka kwamba labda nitaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Una mashaka kwamba hivi kweli nimekombolewa? Hivi kweli nimesamehewa? Huna uhakika. Hivi kweli mimi nitaingia mbinguni? Huna uhakika. Maana yake hiyo ni hofu. Bado hujawa na imani umesamehewa, bado hujawa na imani kama umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa kweli hutupa nje hofu kwamba mimi sihukumiwi kwa sababu nimesamehewa dhambi zangu. Haleluya. Na kwa sababu hofu huwa inatokana na dhambi, wewe uliyesamehewa dhambi, je, una hofu ya nini? Haleluya. Maana yake kama utakuwa na hofu, maana yake wewe utakuwa bado ni mtenda dhambi. Haleluya. Kama utakuwa na hofu, utakuwa ni mtenda dhambi. Lakini ambao wamesamehewa dhambi zao, maana yake hawana hofu ya kuhukumiwa. Haleluya. Ndiyo maana wazee walipokuwa wanahubiri Injili, wazee wetu mitume akina Paulo wanasema mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Hana hofu, anaamini kama ataingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu anajua nimeitenda kazi, nimeishi maisha matakatifu. Maana yake hofu ameitupa nje. Ndivyo tulivyo hata sisi leo, tumesamehewa dhambi. Haleluya. Tumesamehewa nini? Dhambi. Tutakuwaje na hofu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu asili yake ni dhambi. Kwa hiyo mtu akiwa na hofu, maana yake kuna dhambi fulani. Haleluya, anapaswa atubu huyo mtu kuhusisha na hiyo hofu alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukizungumza hofu, tulitoka pia kujibu swali la hofu. Kuna hofu tu ya kuogopa mbwa. Haleluya. Wewe unaogopa mbwa, hiyo sio hofu ambayo itakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu hapa tunayozungumzia ni hofu ya kusamehewa dhambi. Haleluya. Hofu ya kusamehewa nini? Dhambi. Lakini kama una hofu kwamba hivi mimi kweli nimeokoka, maana yake itakuwa bado labda kuna dhambi fulani ambayo inakusumbua, asili yake ni dhambi. Na mara nyingi mtu ambaye ametenda dhambi huwa anakuwa na hofu. Hivi niko sawa na Bwana? Hivi siko sawa? Lakini pale hivi kweli nilikuwa niko sawa kweli pale? Maana yake hapo kuna dhambi fulani ambayo inadai. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na dhambi lazima atakuwa na hofu fulani. Ataanza kujihisi anapungukiwa kitu fulani, kwamba hivi mimi mbona hii kama vile sio hali yangu. Haleluya. Mbona kama vile hii sio hali yangu? Hali yangu haikuangi hivi. Unaona, labda nitakuwa nimetenda dhambi pale. Na mara nyingi unakuta labda mtu alitenda dhambi, akitubu, akaungama dhambi, mara nyingi huwa hali yake inakuwa sawa. Anaanza kuona hali yake iko sawa kwa sababu kuna dhambi ilimfanya aone kuwa na hofu. Yaani ni kusema kwamba katika pendo linajumuisha kusamehewa dhambi. Haleluya. Maana yake kama una hofu ya kwamba haujiamini mbele za Bwana, bado upendo hujakamilika, bado kuna dhambi fulani, kwa sababu asili ya hofu ni dhambi. Haleluya. Inatakiwa utengeneze njia zako. Na mara nyingi hali kama hizo zinatokea, unashangaa mbona kama siko sawa hivi, lakini mara nyingi ukichunguza vizuri unakuja kujikuta kuna dhambi fulani hivi. Haleluya. Maana hiyo ukianza kuona una hofu fulani, yaweza kuwa uko sawa na Bwana, inabidi ufanye nini? Utengeneze. Kuna asili ya dhambi hapo. Haleluya. Haleluya. Yaani hofu inayozungumziwa hapa ya kwamba wewe uko sawa na Bwana, kwamba wewe hauhukumiwi, sio dhambi ya kuogopa mbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna hofu ya kimwili na hofu ya kiroho. Repa sekepa. Hofu ya kiroho ni ya kutokuwa na mashaka na kusamehewa kwako. Hofu ya kimwili ni ya kuogopa mbwa, kuogopa simba, kuogopa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hofu. Haleluya. Tunamkumbuka Sauli baada ya kumuuliza Bwana kama ataenda kupata mafanikio kwenye vita, baada ya kutokupata jibu, alikuwa na hofu. Mbona Bwana hanijibu tena? Alikuwa na hofu. Lakini tayari Sauli alikuwa amekwisha kumwacha Bwana, ndio maana alikuwa na hofu. Haleluya. Yaani ukiwa na hofu, yaani huwezi kukumbuka msamaha wa dhambi. Ukiwa na hofu utaanza kujiona kuna mahali haupo sawa. Kwa hiyo ni lazima unapokuwa na hofu uangalie kwamba ule upendo ninaompenda Bwana umeenda wapi, na mbona nina hofu na upendo wangu? Maana yake wewe utakuwa umepungukiwa upendo mbele za Bwana kupitia makosa uliyofanya. Endelea mtu wa Mungu kutusomea.
Naendelea 19.
Ndiyo.
Twampenda yeye kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
Ndiyo.
Ikiwa mtu atasema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, yeye ni mwongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kila mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona, atampendaje Mungu asiyemuona?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila mtu anayemchukia ndugu yake hana upendo. Haleluya.
Amen.
Hajampenda Mungu. Ndio maana nikazungumza habari za upendo, nilikwambia upendo wa kiroho. Yaani upendo wa kiroho inazungumzia ni upendo wako wewe na Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Ukishaanza kuona na mashaka, maana yake upendo wako wewe kwa Mungu umefanya nini? Umepungua. Maana yake umemkosea. Ndio maana una hofu. Hivi nampenda Mungu kweli? Yaani ukishaanza tu kuona nampenda Mungu kweli, tayari jua kuna njia fulani hapo haziko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumzia upendo wa kiroho. Haleluya. Ninakutafasiria upendo kwa njia nini? Ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo katika roho, ni rahisi sasa kuwa na upendo katika mwili. Maandiko yanasema kwamba kama unamchukia ndugu yako, utampendaje Mungu ambaye usiyemuona? Bwana Yesu asifiwe. Kama umemtukana ndugu yako, unampenda Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima kama unampenda Mungu, hautapenda kumtukana ndugu yako kwa sababu unampenda Mungu, utamkosea Mungu. Kwa hiyo ni lazima kwanza umpende yeye yule ambaye unayemuona. Alafu sasa ndio umpende Bwana ambaye asiyeonekana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nirudie hapo kwenye habari ya mtu anayemchukia ndugu yake.
Ninarudia.
Ndio.
Kwa maana kila mtu asiyempenda Mungu, asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona. Ninarudia.
Ndio.
Ikiwa mtu atasema anampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, yeye ni mwongo.
Ndio. Ikiwa kuna mtu anasema anampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, yeye ni muongo.
Yeye ni mwongo. Kwa maana kila mtu asiyempenda ndugu yake
Kwa maana kila mtu asiyempenda ndugu yake
ambaye anamuona
ambaye anamuona,
atampendaje Mungu asiyemuona?
atampendaje Mungu asiyemuona?
Naye ametupa amri hii,
Naye ametupa amri hii,
yoyote anayempenda Mungu lazima pia atampenda ndugu yake.
yeyote anayempenda Mungu lazima pia atampenda ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa sisi tumependwa na Bwana na sisi tumezaliwa katika upendo, kwa hiyo lazima na sisi tutakuwa tunapenda wale ambao tunaowaona, na kama wale tunaowaona tunawachukia, maana yake sisi tunakuwa hatuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa hatuna nini? Hatuna upendo. Haleluya. Huwezi kusema unampenda Mungu lakini unachukia mkeo, unachukia mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati mtu mwenye upendo, yaani unajua kitu unachokizungumza hapa ni kuhusiana na upendo, kwamba unampenda Mungu itakulazimisha umpende yeye unayemuona, kwa sababu hutaki kumkosea yeye usiyemuona. Haleluya. Kwa sababu una upendo naye yeye usiyemuona, uliyemwamini kwa njia ya imani. Kwa hiyo kama yeye hataki uwe na makosa, maana yake Pende yeye huyu unayemuona. Haleluya. Na kama ukimchukia huyu yeye usiyemuona utampendaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima upendo uanzane kwanza na kutambua kama umesamehewa. Na kama umesamehewa maana yake una upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umesamehewa maana yake hutakuwa tayari tena kurudi kwenye dhambi kwa kupitia kuwakosea wale unaowaona au kuwachukia. Kwa kuwa tayari wewe umesamehewa, maana yake hutataka tena kutenda dhambi ya wewe kutokusamehewa, kwamba urudi tena kwenye matope. Maana yake utakuwa umepungukiwa na upendo kwa yeye aliyekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekusamehe. Haleluya. Kwa hiyo inakulazimisha wewe sasa, kwa kuwa umesamehewa, ulinde kusamehewa kwako kupitia nini? Kupitia kuwapenda watu unaoona, kwa sababu ukikosea tena ni sawa sana kwamba bado hujasamehewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisomee sasa kwenye Yohana sura ile ya 15 15 12. Anzia 9. Kuanzia mstari wa 9 ndio.
Mstari wa 9 inasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi,
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
hivyo ndivyo mimi nilivyowapenda ninyi.
Hivyo ndivyo mimi nilivyowapenda.
Basi kaeni katika pendo langu,
Kaeni katika pendo langu,
mkizishika amri zangu,
mkizishika amri zangu,
mtakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo langu,
kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake.
Nimewaambia mambo haya
Nimewaambia mambo haya
ili furaha yangu iwe ndani yenu,
ili furaha yangu iwe ndani yenu.
yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa yeye alikaa katika upendo wa Baba, na sisi kwa kuwa ametupenda, na sisi napaswa tukae katika pendo lake. Na kama tutakaa katika pendo lake, tutazishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amri zake sasa ndo zipi? Amri zake sasa ndo ile kwamba tupendane. Haleluya. Amri zake ndo zile zinatimilika katika neno kupendana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mpaka 12.
Naendelea nasema, na furaha yenu iwe kamili. Amri yangu ndiyo hii,
Amri yangu ndiyo hii.
mpendane.
Hebu anzia 11.
Naanza 11 nasema, nimewaambia mambo haya ili furaha yangu iwe ndani yenu.
Ndio. Nimewaambia mambo haya ili furaha yangu iwe ndani yenu. Maana yake tunaona kwamba kule tumesema kwamba hofu, pendo halina hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hapa anasema kwamba nimewaambia haya ili furaha yangu itimizwe ndani yenu. Maana yake kama tumekaa kwenye pendo, tumezishika amri zake, maana yake tayari sisi tumekaa kwenye pendo. Na kama tumekaa kwenye pendo la kuzishika amri zake, tutakuwa na furaha itakayotimizwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maana yake ukiona hofu ya kwamba hujasamehewa, maana yake kuna dhambi hapo.
Amen.
Lakini ukiona una furaha ya Kristo ndani yako, maana yake imetimizwa furaha ya Kristo, kwa sababu umekaa katika pendo la Baba na la Mwana Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea sasa.
Na furaha yangu iwe kamili.
Na furaha yangu iwe kamili. Tukiwa katika pendo la Bwana Yesu, furaha yetu itakuwa kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha yetu itakuwa kamili.
Kamili.
Endelea.
Amri yangu ndiyo hii,
Amri yangu ndiyo hii,
mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi nafsi inapaswa tupendane kama Bwana Yesu alivyofanya nini? Alivyotupenda. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndo huwa kuna tatizo sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo tu sisi huwa tunang'ang'ania sana. Tunang'ang'ania kwamba Yesu anatupenda.
Lakini sisi wenyewe tunafarakana. Lakini maandiko yanasema kama sisi tunafarakana hatuwezi kumpenda Baba. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na bidii ya kupendana sisi kwa sisi, ya kuuziana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama tunauziana sisi kwa sisi, tunakosana sisi kwa sisi, maana yake tunakuwa mahali fulani tumemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumkosea Mungu kunakuja kwa kumkosea mtu ambaye unayemuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunakuja kwa sababu ya kumghafirikia mtu ambaye unayemuona. Maana yake pale unakuwa umemkosea Mungu. Maana yake Mungu hakupi kibali cha kutimiza furaha yake wakati unamchukia ndugu yako, kwa sababu umekosea Mungu kupitia mtu unayemuona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima sisi tuwe na upendo utimilizwe ndani yetu. Na tukiwa na hofu maana yake hatujasamehewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma sasa kwenye kitabu kile, asoma tu hapo hapo Yohana, soma 13 anzia 12.
Ninasoma Yohana sura yake 13 mstari wa 12 nasema, baada ya kusema haya Yesu
Ndiyo. Baada ya kusema haya, Yesu alifadhaika.
alifadhaika sana moyoni,
Alifadhaika sana moyoni.
akasema, amini amini nawaambia,
Akasema, amini amini nawaambia,
mmoja wenu atanisaliti.
mmoja wenu atanisaliti.
Wanafunzi wake wakatazamana
Wanafunzi wake wakatazamana
bila kujua kuwa alikuwa
bila kujua alikuwa
anasema nini.
anasema nini.
Mmoja wa wanafunzi wake
Mmoja wa wanafunzi wake
ambaye Yesu alimpenda sana alikuwa ameegama
ambaye Yesu alimpenda sana alikuwa
kifuani mwa Yesu.
ameegama kifuani kwa Yesu.
Simoni Petro akampungia mkono yule mwanafunzi
Simoni Petro akampungia mkono yule mwanafunzi akamwambia,
akamwambia, muulize anamaanisha nini?
umefika mstari wa ngapi? Nimekwambia uanzie 12. Yohana 13:12.
12 nasema alipomaliza akawanawisha miguu yao.
Alipomaliza akawanawisha miguu yao,
Alivaa tena mavazi yake
alivaa tena mavazi yake,
akarudi
akarudi alipokuwa.
alipokuwa ameketi, akawauliza.
Hebu acha tu kusoma kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko matakatifu anasema kwamba basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo. Na amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyepeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi kadha wa kadha Bwana anatoaga mfano wa yeye kujishusha, kwamba kama mimi ambavyo nimewatawaza miguu, na ninyi napaswa mfanye hivyo hivyo, na heri kama mkiyatenda hayo maagizo, kwamba sisi imetupasa kumwiga Kristo ili sisi tupate kutimilika katika upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunatumikiana sisi kwa sisi, tunaoshana miguu sisi, kama vile yeye ambavyo aliosha miguu mitume, anawaambia na ninyi mshike hivi, hakuna aliye mkuu kuliko mtu mwingine. Hata sisi pia hakuna aliye mkuu kuliko mtu mwingine. Haleluya. Anasema kwamba mtumwa sio mkuu kuliko Bwana, wala mtume sio mkubwa kuliko yeye aliyempeleka. Bwana Yesu asifiwe. Akimaanisha kwamba yeye sio mkubwa kama sio yeye, yani mtumwa sio mkubwa, yani kama yeye alivyotumwa kuja kutukomboa sio mkubwa kuliko yeye aliyempeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama sisi tuliokombolewa katika Kristo, maana yake na sisi inapaswa tuwe wadogo kwa hawa ambao tumekombolewa pamoja. Lazima tupendane. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia habari ya ushirika wa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tumekuwa tukilinda sana, yaani tunakuwa tunaona tunalinda, lakini kiuhalisia hatulindi. Huwa tunaona tunalinda mahusiano yetu na Mungu, lakini kiasilia tunakuwa tumekosana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo wa ndugu, hatuna ushirikiano tena, ushirikiano umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Tuulizane tu hapa, labda kuna mtu ambaye mnakaa pamoja, asilimia kubwa tu kwamba unafanyaga hivyo mara kwa mara. Nguo za mwenzako zimechafuka, labda unamwambia leta nguo zako nikufulie hapa, ninafua mimi leo, siku yangu ya usafi. Haleluya. Mara nyingi unasema avae yeye nifue mimi. Sasa Mungu anataka sasa ushirika kama huo, tupendane. Lakini sasa mara nyingi tunaanzaga kujiwekea namna fulani ubinafsi. Haleluya. Ubinafsi fulani hivi unatokeaga katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapungukiwa upendo. Haleluya. Sitafanya hiki kwa sababu hii. Haleluya. Bwana Yesu anatoa mfano kwamba mimi nimetoa mfano, nimewanawisha miguu na ninyi mfanye hivyo hivyo. Petro alitaka kukataa. Haleluya. Sasa hata kama Petro alitaka kukataa, alitaka kumaanisha kwamba kama wewe unakataa kunawishwa miguu na mimi niliye mkuu, sasa hupasi kuwa na ushirika na mimi. Haleluya. Kwa sababu ili uwe na ushirika na mimi ni lazima mdogo awe kama mkubwa na mkubwa awe kama mdogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumbe upendo ni kutumikiana sisi kwa sisi kwanza, alafu baadaye sasa ndio tunakuwa tunadhihirisha kama tunamtumikia yeye kupitia kutumikiana sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe waombei watu wengine, unajiombea tu wewe, maana yake hautimizi upendo, hawakumbuki wengine kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wewe kwanza waombee wengine. Haleluya. Waombee wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo tayari wewe unamtumikia Mungu, unaonyesha upendo wako kama unampenda nani? Mungu. Tunaonyesha upendo kupitia watu tunaowaona. Hatuonyeshi upendo kwa yule tusiyemuona. Yule tusiyemuona tunaudhihirisha upendo kupitia wale tunaowaona. Bwana Yesu asifiwe. Utasema mimi sitatoa sadaka kwa sababu mwanadamu atanitendea nini? Nitaenda kutoa kwa Bwana. Lakini kumbe kupitia ungeweza kumsaidia huyu mtu hata kama usingeitoa sadaka madhabahuni, bado Mungu angeonyesha, angeona una upendo mkubwa kuliko vile hata kama ungeleta sadaka kwa yeye usiyemuona. Umemwacha mtu mwenye shida inayoonekana, lakini ukataka uje utoe sadaka kwa yeye usiyemuona. Unaona sasa unafiki ambavyo unavyoua Mungu anavyotuhesabia. Mwenye shida umemuona hujamsaidia, lakini mimi usiyeniona umenikimbilia kuja kunitolea sadaka, na yule ndugu ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake inatupaswa tujifunze kumpendeza Mungu kulingana na watu ambao tunaowaona wenye shida. Ndio maana kuna ule mfano wa Msamaria mmoja ambaye alikuwa amepigwa, yuko barabarani amelala, akapita kuhani akamwacha. Lakini akaja mtu mwingine aliyekuwa amepigwa alikuwa ni Mlawi, lakini aliyekuja kumsaidia alikuwa ni Msamaria. Msamaria walikuwa ni watu ambao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msamaria sio Msamaria wa ukarimu, Msamaria wa mtu asiyeamini. Yaani ule mfano ulimaanisha habari ya kwamba yaani huyu kuhani ambaye yeye anasimama madhabahuni amemwacha mtu ambaye ameteseka pale. Lakini huyu wa mataifa, mtu asiyemwamini Mungu, akaja akaona kwamba huyu mtu nimsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano mzuri sana wa kwamba wewe unatumika madhabahuni, lakini wale watu wana shida, mbona wasaidii? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakuja kutoa sadaka mbele za Mungu, unatoa fungu la kumi vizuri kabisa, tena ni vizuri kabisa na ni haki yako kutoa fungu la kumi. Lakini sasa mbona kuna watu wenye shida kule huwasaidii? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yaani wewe umetengeneza ubinafsi wa kumpendeza Mungu kwa kumtolea sadaka, lakini yeye anasema kwanza umjali kwanza yeye unayemuona. Kama una upendo, unamchukia ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Humsalimii ndugu yako. Hauna upendo, na kwa kukosa upendo dhidi ya ndugu yako, hata Bwana atakukataa, ataona wewe ni mnafiki. Unamchukia ndugu yako, humsalimii ndugu yako, lakini unasema una upendo. Kwa hiyo Bwana anataka kumaanisha kwamba sisi kwa sisi tutumikiane, kama kanisa tutumikiane, sisi wenyewe tutumikiane, tusaidizane sisi wenyewe, tuangalizane, fulani anapitia hiki na mimi ngoja nimsaidie na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kufanya hivyo ndivyo ambapo tunadhihirisha upendo wa Baba katika maisha yetu, na kupitia hivyo ndio tunaonekana tuna upendo wa Yesu Kristo ndani yetu, na kupitia hivyo ndipo ambapo tunakuwa tumezishika amri zake. Haleluya! Hauwezi kushika amri za Bwana wakati unavunja amri kwa watu unaowaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome sasa Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 42. Kuanzia mstari wa 42. Neno la Mungu linasema kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa sisi kama kanisa kudumu sasa katika fundisho la mitume, tudumu katika mafundisho ambayo Bwana anayaachilia mahali ambapo amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia hayo mafundisho, lakini baada ya kushikilia hayo mafundisho ndipo sasa pia udumu katika ushirika, ushirikiane sasa na wenzako vizuri. Kwa kufanya hivyo utakuwa unampendeza Bwana. Haleluya. Kwa sababu mara nyingi pia mafundisho yanayotoka kwa mitume, yanayotoka kwenye madhabahu, yanayotoka kwenye kanisa, kwa watumishi wa Mungu, maana yake yanadhihirisha nini? Yanadhihirisha nini? Au yanakufundisha nini? Yanakufundisha wewe kudumu katika ushirika. Yaani wanachofundisha mitume, walichokuwa wanafundisha mitume, walikuwa wanafundisha kwamba watu wapendane wao kwa wao, watu washirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunapodumu katika mafundisho, tukidumu katika mafundisho, maana yake anatufundisha tupendane sisi kwa sisi, na kupitia kupendana sisi kwa sisi ndipo ambapo tunaonekana tunampenda nani? Tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika kuumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pia ishara ya kuumega mkate, meza ya Bwana, haleluya, inaashiria pia kwamba sisi tunapofanya hivyo kwa pamoja, kwamba sisi tunashiriki pamoja, kwamba sisi tunapendana sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mkate au meza ya Bwana tunaishiriki pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunafanya hivyo kwa pamoja, kwamba tunaimarisha ushirika wetu sisi wote kwa pamoja, tunafanya kwa pamoja, tumezaliwa na Baba mmoja, tumesamehewa dhambi wote. Maana yake tunapofanya hivyo, maana yake sisi na sisi tunadhihirisha kwamba sisi ni watoto wa Baba mmoja, tunapendana pamoja. Ndio maana inapaswa tunakutanika pamoja, tunaumega mkate kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanaendelea kusema kwamba kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliosamehewa dhambi, vitu vyetu vinakuwa shirika. Usiwe mnyimifu kumsaidia mwenzako. Haleluya. Mwenzako ana changamoto ya nguo, msaidie nguo. Unazo nyingi, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasema kwamba mwenye kanzu mbili basi na ampe moja mtu mwingine ambaye ana uhitaji. Maana yake wewe ulicho nacho mwenzako kama hana, gawaneni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio upendo Mungu anaotaka kwetu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaendelea kusema kwamba wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Sasa leo ndugu zangu, nani ameshachukua Bwana Yesu asifiwe. Nauliza hivyo, yaweza kuwa hata mimi hivyo hivyo sijawahi kumuuliza mtu ana haja gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndivyo maneno ya Mungu yanasema hivyo. Haleluya. Kwamba tuwe na nafasi ya kuulizana, unapitia nini ndugu yangu? Una haja gani? Haleluya. Na sio haja gani tu ya kutoa vitu. Hata unapomuuliza Bwana unahitaji gani ili niingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Mungu ndivyo anavyotaka. Anataka tupendane hivyo. Muulize mwenzako, unapitia changamoto gani? Unataka nikuombee nini kwa Bwana? Unahitaji gani unalotaka kumuomba Bwana? Nikusaidie kuomba. Huo ndio upendo Mungu anaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ndivyo anavyotaka tuwe washirika pamoja, mambo ya kiroho tuwe washirika. Unapitia changamoto gani ndugu yangu? Kiukweli sasa hivi mimi nimekuwa dhaifu kuomba, nisaidie, uniombee kwa Bwana nijaze na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, hapa napitia changamoto ya ndoa, weka mikononi mwa Bwana ndoa yangu, napitia jaribu, omba mbele za Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo upendo, Mungu anataka sisi wenyewe tuwe na ushirika katika mahitaji ya kiroho, katika mahitaji ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima mpaka uambiwe jamani tuchange kwa sababu ya wajane, tuchange tuje twende tukaone watoto mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaleta sadaka yako ukasema, mtumishi wa Mungu, hii sadaka nataka isaidie mayatima hapa kanisani. Hii sadaka itakiwa isaidie wajane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Haleluya. Mungu ndo anavyotaka hivyo. Lakini leo tumekuwa binafsi. Haleluya. Nyakati nyingine tumekuwa binafsi hata katika maono. Haleluya. Umeona kitu kibaya kwa mtu lakini humwambii. Bwana Yesu asifiwe. Humwambii, hata kuomba humwombei. Huo sio upendo. Bwana alikufunulia ili wewe upate kufanya nini? Upate kumwombea au upate kumsaidia. Anataka ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata maandiko anasema kwenye habari za karama kwamba Mungu aliweka karama ili kulijenga nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kulijenga kanisa sio tu tukiwa ndani ya kanisa. Hata umeona mambo mengine ukiwa huko nje yanahusiana na mtu fulani, unapochukua hatua ya kumwombea, hiyo karama ya kuona mafunuo, maono, maana yake hapo inatumika kujenga kanisa. Akisimama pale ataendelea kusimama ndani ya kanisa, hapo umelijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa walikuwa wanakaa katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fulani anapitia jaribu hili, hebu tuombe kwa ajili yake, hebu tufunge kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo imekuwa changamoto. Haleluya. Tuwe washirika katika roho, tuwe washirika kimwili, kwamba mtu anapitia changamoto fulani, ana mahitaji fulani, tusaidizane. Huo ndio upendo, na hapo tunadhihirisha upendo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba kwa nyumba, kwa hata meza ya Bwana walikuwa wanadumu katika shirika. Hata walipokuwa wanakutanika familia kadhaa wanaumega. Yaani naweza nikasema, yani kila mahali walikuwa na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ni jambo pia la msingi sana kushiriki chakula pamoja. Haleluya. Pamoja ni ishara ya nini? Ya ushirika. Unajua kuna vitu vya kisasa kisasa fulani vinaingia, lakini ndani yake ukivichunguza, vinaleta tu hali ya ubaguzi fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapaswa mnakaa wakati wa kula chakula, mnakaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnaitana wote, jamani njoni tule, tunakula pamoja. Haleluya. Lakini mara hivi mara hivi, hapo tunakuwa tudumishi nini? Ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo na sisi tulivyo hivi leo. Tunaweza tusikae sehemu moja, lakini matendo yetu yakatufanya tuko pamoja. Ile kujali, una haja gani ndugu yangu? Ndugu yangu, naonaga unakwama kwama kuja kwenye ibada. Vipi? Mimi nimekutumia hiyo chakula kusaidia. Mungu ndivyo anavyotaka. Haleluya. Na kuona unavaaga gauni moja. Mungu amenigusa. Ushone gauni nyingine. Mungu ndivyo anavyotaka. Huo ndio ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Haleluya. Anataka hivyo nyumbani kwa Bwana. Tupendane huku, tujaliane hali zetu. Haleluya.
Amina.
Lakini tatizo limekuwa ni bize sana ya maisha, bize sana ya kukimbizana na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa walikuwa wanauza mali zao, wanasaidizana. Haleluya. Ijapokuwa sasa hata kama walipataga changamoto baadaye, mara waliuza vyote vikaisha. Haleluya. Lakini sisi leo hatutachukulia yale makosa walioyafanya. Hatutakaa pamoja tunapuuza vile ambavyo tuliwahi kuvitafuta. Tutakuwa tunatafuta, tunawasaidia watu, tunampa hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia sasa hivi sina kitu cha kusaidia mtu cha kimwili, lakini naweza nikafunga kuomba kwa ajili ya mtu. Hebu ngoja nimuulize mwenzangu unahitaji gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kupitia hivyo hatutapungukiwa. Haleluya. Mungu tutaziona nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Unajua wakati mwingine tunapokutanika hapa lakini sisi wenyewe hatujaambatana kunia mamoja. Mungu anaona hafai hapa, hafai. Haleluya. Hatutaona madhihirisho ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu sisi wenyewe tumefanya nini? Tumefarakana. Haleluya. Tumefarakana nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanaendelea kusema kwamba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kupendeza watu wote. Bwana alizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwapendeze watu wote, lakini sio kuwapendeza katika dhambi. Tunawapendeza kwa matendo yetu. Haleluya. Kama unamjali mtenda dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu okoka. Naona maisha yako sio mazuri. Mwamini Yesu. Unaona, anapokuwa na mahitaji fulani unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapofanya hivyo unawapendeza watu wote walioko ndani ya kanisa na walioko nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndiko kuzishika amri za Bwana, na huko ndo upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanaendelea kusema kwamba wakimsifu Mungu na kupendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunapendana, Bwana atazidisha kanisa, kwa sababu matendo yetu yatakuwa yanaonekana kwa watu ambao wako nje. Kama mbona watu wanapendana sana, mbona watu wanakaribishana sana, lakini leo hii watu hatukaribishani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mjini bana, kwanza mimi nimepanga. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta tu mazingira. Haleluya. Wakati ambapo mtu amefiwa akiwa amepanga, anatafutaga namna fulani hivi ya kupata sehemu ya kukutanika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna umuhimu fulani ambapo kama kanisa tuwe tunafanya mara moja mara moja, siku fulani tunaenda kutembeleana kwa fulani, tunaenda pale, tunamsifu Mungu, tunaimba, tunaomba pamoja. Yesu ndo anavyotaka. Haleluya. Hata wale majirani tukienda pale tukaomba, tukawaombea, tukawaita majirani, tukasema njoni tuwaombee. Sisi ni watumishi wa Mungu na tumeitwa katika kanisa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo Mungu atalizidisha kanisa. Haleluya. Kwa sababu upendo wetu umedhihirika. Yaani upendo wa Kristo ukidhihirika ndani yetu, ndipo ambapo tutadhihirisha hata kwa watu wengine na Mungu atalizidisha kanisa. Lakini tunachukiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapa tunaenda kumsema huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Badala sisi tuambatane na huyo mtu kumrudisha au na huyo mtu kumweka sawa, tunaanza kusemana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaenda kusema kwa watu wasioamini kabisa. Tunakuwa tunafanya nini? Kanisa linahitaji tupendane.
Haleluya. Umemwona mwenzako hayuko kwenye ibada wiki ya kwanza, wiki ya pili, mpigie simu. Lakini leo cha ajabu, leo kuna sisi wenyewe hapa kuna watu ambao hawana namba za mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu. Haleluya. Tunaonanaga tu kanisani. Tunaonanaga tu kanisani. Fulani, mbona sijakuona wiki iliyopita? Shida nini? Unapitia changamoto gani? Unajua ndugu yangu na changamoto fulani. Nilikwama kuja kwa sababu ya kitu fulani. Nilikuwa ninaumwa. Ah, ulikuwa unaumwa vipi hali yako? Ah, bado ndugu yangu. Unaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini leo tunaonana kanisani, hakuna hata kuuliza mwenzako anapitia changamoto gani. Tunatoka kama tulivyo. Haleluya. Sisi kwa sisi tuzidishe nini? Upendo. Haleluya. Acha mkono wa nini? Wanaita mkono wa birika. Bwana Yesu asifiwe. Una hela lakini hutaki kusaidia wenzako. Haleluya. Ubinafsi. Bwana anataka hela zako zimsaidie mwingine. Huo ndio upendo Bwana anaumaanisha hapa. Haleluya. Tuache upendo wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka ushirika katika kanisa. Wote hapa tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tushirikiane. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kipindi hicho watu walikuwa wanatoa fedha zao. Haleluya. Wanauza mashamba, wanauza nini. Haleluya. Lakini leo mtu anatafuta hela kwa ajili ya kujenga nyumba yake. Lakini kuna mshirika mwenzake anapitia hana kodi ya nyumba. Anasema, nimpe kodi ya nyumba wakati najenga. Atajua mwenyewe. Unaona? Hapana. Simamisha ujenzi, mpe alipe kodi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Haleluya. Huo ndio nini? Ndio upendo wa kanisa. Mnadhani kuna upendo mwingine huwa juu juu? Nampendaga sana fulani. Wewe unampendaga fulani? Wakati alikwambia na shida ukamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na hela ulikuwa nazo ukamkimbia. Ukasema unajua ndugu yangu, na mimi nilikuwa napitia changamoto. Lakini hapo nawaza nikimpa hela kweli huyu atanirudishia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hapana, msaidie. Na upendo sio kumpa tu bure. Anakuazima hela, anakuja anakuazima, ndugu yangu nisaidie. Ndio unayo, mpe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kwa heshima tukiwatanguliza wengine. Haleluya. Je, tunawatanguliza wengine? Haleluya. Maombi yako yanamtanguliza mwingine? Haleluya. Kufunga kwako unamtanguliza mwingine? Haleluya. Ndio maana leo watu wengi hawapati majibu kutoka kwa Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu maombi yao ya ubinafsi. Haleluya. Watu wagonjwa kanisani wanaumwa, wanapitia changamoto zingine fulani, lakini hatajibidiisha kumwombea huyo mtu, lakini atapeleka peleka shida zake mbele za Bwana. Huo ni unafiki, huna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Una upendo gani wewe? Upendo gani? Kila siku kuomba nyumba. Haleluya. Kila siku unaona wajane unawapita, mayatima unawapita. Hukuwahi kusema hata mwezi huu nitafute kwa ajili ya wajane au mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku wewe ni mbinafsi na unasema nampenda Bwana. Unampenda Bwana kwa kipi? Mchoyo. Unampenda Bwana kwa kipi? Mlafi. Unampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kanisa lazima liwe na upendo, lazima lishirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tushirikiane. Tuache unafiki wa upendo. Kuna unafiki wa upendo kabisa, unafiki wa upendo, na ndio Tunaofanya hivi leo, makanisa yamejaa na unafiki wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anza usiwe na unafiki wa nini? Wa upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tuwe shirika. Kanisa kipindi hicho cha Matendo ya Mitume, kipindi hicho kanisa walikuwa wanaongoza mitume, walikuwa wanaishi katika vitu vyao shirika. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ilivyokuwepo ya ajabu, hata mtu ambapo alikuwa anaona kuna habari za Anania na Safira walipodanganya, wamesema tutaleta kitu, tutauza kiwanja, tutatoa fedha. Bwana aliwaibisha kwa sababu tayari walikuwa kama walikuwa wanaingia katika agano, unapotumia vitu vya mtu, Bwana Yesu asifiwe, alivyovitoa, lakini wewe vya kwako ni mgumu, hutafanikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hutafanikiwa. Unapenda kutumia vya wenzako, lakini hutaki vya kwako vitumie wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unapokuwa unasaidiwa na mtu anavyosaidia wengine, angalia ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati ambapo ulikuwa unapitia changamoto, lakini sasa umepita hizo changamoto. Angalia wenye changamoto wenzako ambao nao wanapitia, wasaidie. Haleluya. Lakini leo tumejaa uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kule Usukumani hakuna uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa hakuna uchoyo. Lakini leo watu hata kukaribishana, ndugu yangu njoo kwangu hata ule chakula siku moja. Hujawahi kufika kwangu, njoo mpendwa. Wapi? Anaanza kuwaza, nyumbani na kilo moja, akija huyu ataanza kudai nyama na mimi nakulaga mboga za majani. Hapana, mboga za majani kula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usukumani, mtu akienda kwenye familia fulani, Usukumani kuna sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazungumzia sehemu ambayo nilikaa kwa muda. Usukumani ukikuta watu wanakula, hata unapita pale njiani, unapita pale, unachukua maji, unanawa, unakula na wanakupokea vizuri, wanakuletea maziwa, unakunywa na unakula na unatosha. Hakuna ambaye anapungukiwa. Hata wakipungukiwa, wanawake wanajua tu kwamba kwa idadi ya watu hawa hawatatosha, wanarudi jikoni, wanapika. Bwana Yesu asifiwe. Hawana limiti ya chakula. Lakini leo watu wapendwa, chakula tu, watu hawakaribishani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hiki nilitarajia mimi, nilikuwa nime nani, sasa hiki ni cha kwangu tu. Uchoyo huo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe ushirika. Tukiokoka tunaweza kula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaandaa chakula pamoja. Haleluya. Alika watu waje nyumbani kwako wakutembelee. Kama una uwezo, alika hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu uje nitembelee. Karibu, karibu. Unaona, njoo bana, njoo. Sio mpaka wewe umetengeneza vitu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hauangalii thamani ya maisha ya mtu. Haleluya. Vile unavyoishi na mimi nitakuja pale, nitakula hivyo hivyo. Haleluya. Nitakunywa hata kama una chochote, una njaa. Siku hiyo na mimi nitashinda njaa pamoja na wewe. Tukimaliza kuzungumza, tumeomba, tumeshauriana vitu vya kiroho, tumeomba, tumeombea watu fulani, tumeombea taifa, tumeombea viongozi wetu wa kanisa, tumeombea upendo wa kanisa. Baada ya pale, ndugu yangu, tupate maji. Bwana Yesu asifiwe. Tunakunywa maji, tunaagana. Ndugu yangu, uwe na safari njema. Na wewe unaenda kutembelea mtu, sio lazima uende umeweka akilini mwako nitakuta kuku kule, nitakuta nyama kule. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote wanaweza kununua kuku. Bwana Yesu asifiwe. Hata unayekaribisha usijitabishe mpaka utafute gharama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hali yako ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo wa kweli. Lakini leo niwakaribishe waje waone ninapokaa itakuwaje, nitafanya nini. Ndio maana mimi nishaka kataa kumsaidia mtu mpaka nione mazingira mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nasaidia, yani mimi nawezaka kumsaidia mtu hata wakati ambapo mimi na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijaliki na hali yangu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Huwa sijali na huwa najishangaaga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati naweza nikakubali kubeba jukumu fulani ambalo kiuhalisia mimi mwenyewe sikutakiwa kulibeba kwa sababu ya hali yangu ya maisha ya kimwili. Lakini nitasema hapana, nitaona faida fulani kwa mtu fulani, lakini anahitaji msaada wangu, ijapokuwa na mimi nilikuwa na shida, itabidi tu nimsaidie. Haleluya. Huo ndio upendo, unatakiwa tufanye hivyo. Ijapokuwa na mimi sijakamilika katika upendo, lakini natoa at least basi mifano kadhaa ambayo na mimi huwa naweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia nyakati hizo, kuna watu wengine huwa wanakujaga wanaona labda mimi labda nina maisha mazuri sana, mimi labda nina hela sana, itakuwa huyu mtu ana mamilioni. Kumbe hapana. Wakati huo nimefanya hivyo, labda sina kabisa, na mimi nawaza tu, itakuwaje? Lakini nasema basi Mungu atajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu nao ndio wanaanza kuona, huyu atakuwa na hela. Hapana, upendo wao kumfanyia mtu kitu fulani cha thamani sio kama ana hela, ni kwa sababu hataki na upitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Anataka na wewe utoke kwenye hiyo changamoto au kwa faida fulani ya siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndivyo anavyotaka hivyo ushirika. Kipindi hicho mitume walikuwa wanawafundisha watu wapendane, unaona, wasaidizane. Haleluya. Na sisi mara nyingi kanisa linakamatwa kwenye tamaa ya vitu. Tunaogopa nikitoa hiki mimi nitakuwa sina. Unaona? Lakini tukiangalia vizuri injili ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareth, yeye alikuwa anaenda straight tu, anasema kwamba yule mtu alikuja kumuuliza Bwana Yesu kwamba nifanye nini? Nimeshika amri 10 zote tangu utoto wangu, huwa natoa fungu la 10. Je, nitakuwa nimepungukiwa na kitu gani? Akamwambia kwamba kauze vyote ulivyo navyo, wagawie masikini, halafu uje unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nyumba yangu haijaisha, halafu nianze kuwapa watu. Haleluya. Lakini bado tunasema nina upendo mimi, nampenda Bwana. Hapana, wewe umpendi Bwana. Ungekuwa unampenda Bwana Yesu, ungemsaidia huyu mwenye hitaji. Haleluya. Lakini umsaidii mwenye hitaji. Tunatakiwa tuwe na ushirika katika kanisa, tukaribishane sisi kwa sisi. Haleluya. Nikatoka mkoani nikaenda kanisa fulani hivi. Pale hamna upendo. Ibada ikiisha, huyu anapitia huku, huyu anapitia huku. Anza kuwaza. Inakuwaje hapa? Nikashangaa shangaa. Na mimi nikasema ngoja niondoke. Muda mfupi nikaondoka. Unaona? Ili wafahamu watu mpaka ndugu yangu unaitwa nani? Lakini wenyeji wapi? Hapana. Ikiwa ibada inaisha, mtu mfahamu mgeni amekuja hapa. Unaona, muulize unakaa wapi? Unatokea wapi? Unaona, nimefurahi, karibu nyumbani. Watu hawakaribishani majumbani kwao. Wanasema tuko mjini. Injili ni ya mashambani, ni ya mjini. Pote pote tunakaribishana. Tunajuana, si wote tuko hapa mjini. Nani asiyejua umepanga chumba kimoja? Nani asiyejua kama umepanga chumba kimoja? Labda hali yetu ya kimjini tunajua. Tunajua. Sio kigezo cha kusema siwezi kukaribisha mtu. Wewe utakuja kukaribisha lini? Hiyo nyumba utajengaga lini? Bwana Yesu asifiwe. Utaijengaga lini? Haleluya. Mungu ajali na hivyo.
Hali, yani sisi tukishapendana hali zetu sisi kwa sisi, hali ya maskini tuijali kama hali yake, hali ya tajiri tuijali kama hali ya tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukienda kwa maskini mwenzetu tutakula kimaskini mwenzetu, tutakunywa kimaskini mwenzetu, maji ya kunywa yanatosha. Haleluya. Tukienda kwa tajiri yake wanavyo, kama atachinja kuku tutakula kuku kwa sababu yeye ni tajiri. Haleluya. Mwisho wa siku tupendane kwa hali zote tulizo nazo. Haleluya. Tusipopendana tunakuwa hatujampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Mathayo 20 sasa. Tufungue Mathayo 20 mstari wa 27. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba na mtu yeyote akitaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafasi yake iwe fidia ya wengi. Hapa napo kuna shida, kujitoa kuwatumikia wengine, kujishughulisha kwa ajili ya wengine. Watu wanataka wao watumikiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kubeba majukumu fulani kwa sababu ya faida ya watu wengine. Haleluya. Hata yule anayeyabeba hayo majukumu kwa sababu ya watu wengine ana manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana manunguniko, anaona kama mbona mimi tu ndo najitoa kwa sababu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu naye anayetumikiwa naye labda aweza kuwa amekaa kwenye nafasi ya kuwa labda mimi sitajali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ile ambapo Bwana Yesu aliwatawaza miguu ilikuwa ishara ya kwamba mkubwa naye anaweza kutumikia wadogo, mdogo naye anaweza kumtumikia mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ndivyo linavyotaka kuwa hivyo. Usipende kutumikiwa tu na usipende tu kutumika tu, yaani wote, lakini furahia kutumikia kuliko kufurahia kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furahia kufanya nini? Kutumikia watu, sio kutumikiwa. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana. Wewe unayependa kufanywa tu, mimi nawaambia huo sio upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anachokitaka kwa mwanadamu, tuwatumikie watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tusipende kutumikiwa. Haleluya. Tusipende kufanya nini?
Tumikiwa.
Yaani tupende kujitoa kwa sababu ya watu wengine. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanaendelea kusema kwamba kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikiwa, asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafasi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia, yaani wewe unapofanya kazi, fanya kazi kwa sababu ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unawaza usio unajiwekaweka peke yako. Hakikisha unaangalia na faida ya watu wengine. Haleluya. Huo ndio upendo ndani ya kanisa. Na kwa kufanya hivyo, hapo ndio utakuwa sasa uko ndani ya pendo la nani? La Yesu Kristo wa Nazareth. Huo upendo mwingine ulionao huo feki. Haleluya. Sio upendo wa Bwana Yesu. Yeye anasema alikuja sio kutumikiwa bali kutumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kutafuta faida ya wengi, sio faida ya kwako. Haleluya. Alitoa uhai wake kwa sababu yetu sisi, kwa sababu ya ulimwengu mzima, sio kwa sababu ya Waisraeli tu. Wote tunasamehewa kupitia kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe unaomba kwa sababu ya nani?
Asifiwe. Je, wewe unafanya kazi kwa sababu ya kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatumikia au unatumikiwa? Na wewe unasema unazishika amri za Yesu Kristo. Yeye anasema kwamba hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na sisi tumezaliwa kupitia yeye. Maana yake sisi tunapaswa tuwe watu wa kutumikia, sio wa kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupendane kanisa. Tukipendana tutaziona baraka za Bwana za rohoni na za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kupenda, unajua sisi watu tunafosi sana. Tunajuaga yani kupokea labda vipawa, karama, ni kwenye maombi tunifunge sana. Hapana. Kwa sababu kama wewe hupendi kutumikia watu kwa vitu vya kimwili, utakapopewa karama, je, utakuwa tayari kutumika kwa ajili ya watu? Si utaanza kuwadai fedha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mwili wako wenyewe hautaki kutumika kwa sababu ya wengine, kwa sababu ili watumikie lazima wakulipe. Haleluya. Kanisa lazima tujifunze kutumikia, tutumikiane sisi kwa sisi, tukaribishane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaweke watu wengine kuwa kipaumbele, sisi tujiweke nyuma. Haleluya. Bwana wa majeshi aliona kwamba kukaa kwenye kiti cha enzi, kwamba ijapokuwa na utukufu wote, akaona ajishushe aje kututumikia sisi, kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumezaliwa ndani ya pendo lake, tunapaswa sasa na sisi tuwe watu wa kutumikia, tunyenyekee, tuwe wadogo, sio tujipandishe, tuwe wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukubali kanisa, pasipo upendo wa kupendana sisi kwa sisi hatutamuona Bwana, hatutaona ufalme, hatutaingia mbinguni. Ni lazima tuwe kipaumbele kuiga upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti. Na ili tuige upendo ni lazima tuzishike amri zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaa neno, neno linakwambia fanya hivi. Umeambiwa usitumikiwe, tumika. Hata kama ulikuwa mvivu kutumikia, utakuwa na nguvu, utasema neno linaniambia nitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake neno ndio linaanza kukufanya kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tafasiri halisi ya upendo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu likiwa jingi ndani ya maisha ya mtu, maisha yake yanabadilika. Haleluya. Kuna utofauti pia. Unaweza ukawa umekalili neno la Mungu lakini ukawa hauliishi neno la Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa unalisoma neno hauliishi, lakini una maandiko mengi. Haleluya. Anachokitaka tuziishi, tusivunje sheria zake, neno lake tuziishi. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo kujawa neno la Kristo ndani ya maisha yako. Kujawa neno sio kukalili maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kujawa neno la Kristo ni kuliishi neno la Kristo. Na kuliishi neno la Kristo ni kutimiza upendo wa Kristo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna nyingine. Tutakalili maandiko kibao, lakini kwa kuwa hatuliishi ni sawa na bure. Haleluya. Maana unaweza ukasoma kwamba ni lazima tutumikie wengine, lakini ukataka kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Limekufaidia nini? Unalijua yeye. Limekusaidia nini? Haya basi, halijakusaidia wewe, wengine limewasaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kuziishi sheria za Yesu Kristo wa Nazareti. Na huwezi kuwa na upendo wa kweli kama una neno la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukitimilika kwenye upendo wa Yesu Kristo, ndipo Maandiko yamesema kwamba na mtu aliyekamilika katika upendo amekamilika katika Kristo. Nadhani ni sura ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu aliyekamilika katika upendo amekamilika katika haki yote. Yaani amekamilika katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakamilikaje? Tunahitaji neno kuliishi. Haleluya. Kuliweka kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipoweka neno kwenye matendo, huna upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imani pasipo matendo imekufa. Ukisema una upendo lakini hauishi neno la Kristo, maana yake huna upendo. Haleluya. Lakini leo tunadharauliana sisi kwa sisi. Hatuombeani sisi kwa sisi. Tunaoneana wivu sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji upendo wa Kristo ndugu zangu. Rapa shata ya masika. Haleluya. Repa sete baba. Tufungue sasa Wakorinto. Tufahamu upendo sasa ni nini. Wakorinto 13. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa nina imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujapokuwa una kalama za unabii, una kalama za imani, kama una upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Watu hapa sasa ndio wanachanganya, wanaanza kuona kwamba kwa kuwa mimi ni nabii, maana yake tayari niko vizuri na Mungu. Hapana, hauko vizuri na Mungu. Wale wenye imani, ninaombea wagonjwa wengi, wanapona wagonjwa wengi, ni sawa kabisa na ni vizuri kabisa uponye wagonjwa maelfu na linamtukuza Mungu hilo, lakini kama huna upendo ni sawa na bure. Utofauti wake nini? Imani ya kutoa ya kuponya magonjwa, ya kutoa pepo, ya kuhamisha milima, hiyo ni karama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni zawadi ambayo umepewa. Haleluya. Omba zawadi ya upendo, kwa sababu upendo utakufanya uzishike amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu imani inaweza kunyang'anywa. Imani ya kuombea wagonjwa ukanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa unabii ukanyang'anywa. Haleluya. Lakini ukiwa na upendo utakufanya wewe utimilize neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kama utahamisha milima, hatujali na kuhamisha milima. Una upendo wa Kristo, unaukumbuka mayatima, unakumbuka wajane. Haleluya. Unampenda ndugu yako kama unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda kutumia vitu vyako pamoja na watu wengine. Huo ndio upendo. Kama wewe ni mchoyo, huna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mnyimifu. Haleluya. Kama unajijali mwenyewe kutokuwajali wengine, huna upendo. Haleluya. Hata kama unahamisha milima, ijapokuwa hauwajali wale ambao mmekombolewa kwa damu moja, huna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Huna upendo. Haleluya. Mstari wa pili unaendelea, mstari wa tatu unaendelea. Tena nikiwa na mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu wote niungue moto, kama sina upendo haifaidii kitu. Upendo ni zaidi ya kutoa fedha, ni zaidi ya kuungua kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni zaidi. Orabashata ya masika. Lakini watu leo wanajua ninavyotoaga hela, ninavyosaidiaga watu. Mimi na upendo Bwana.
Ni sehemu ya upendo. Maandiko yanasema kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii. Kuna watu wanalisha maskini ni kwa sababu waonekane. Hana upendo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hana upendo. Katoa fedha sawa, kalisha maskini sawa, lakini hana upendo na wale maskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hana upendo. Amefanya tu ili aonekane na vyombo vya media. Leo nimekuja hapa, nimewalisha mayatima hapa, kwa hiyo Mungu amenibariki sana.